Hello, habari za wakati huu tena. Naitwa Amos Mazula kutoka Amomusic Lab na karibu tena kwenye darasa letu la leo. Leo ninakwenda kuzungumza siri kadhaa au tekniki kadhaa ambazo of course ni siri, sio kila mtu anazijua. So hizi siri za kukusaidia kupiga kwenye key zote. You want to play in all keys. Kuna watu ambao najua wako musician ambao wanapiga key moja na it's not a big deal, sio kesi. Kuna watu ambao wanapiga key moja. Kikubwa ni matokeo ambayo, impact ambayo mziki wako una release. Kuna watu wanapiga key moja na wanafanya vitu vikubwa. Wako watu ambao wanapiga key moja na wamefanya vitu vikubwa vina impact kubwa, wanafanya ma live. Kuna wanamuziki wakubwa wamefanya ma live recording makubwa yenye impact kubwa sana kwenye maisha ya watu. Yametu inspire watu wengi kimsingi, lakini wanapiga key moja. Kwa hiyo hii ni kwa wale ambao unatamani kuvuka, unatamani kupiga sasa key zote. Imefika point unatamani sasa ku unlock uwezo wako wa kupiga key zote. Kuna wengine wamekuwa wakijaribu, wanafeli mahali fulani fulani, hawajui pa kuanzia. Yaani kuna wengine ni kwamba hajui pa kuanzia. Lakini leo nimekuja na technique kadhaa ambazo zitakusaidia ili uweze kupiga key zote. Jambo la kwanza, technique ya kwanza ambayo kila mtu kuna techniques nyingi, kila mtu anayo nyepesi ambayo anaamini hii kwangu mimi itakuwa ni nyepesi. Kwa hata katika hapa ninavyoongea nitakufundisha techniques kama sio nne ni tatu, ambayo wewe utachagua ya kwako ambayo unaiona ni nyepesi kuishi nayo. Ya kwanza unatakiwa ujue, ya kwanza kuna wale ambao sasa ambao unaamua kwenda unajifunza from the beginning kwenye kila key, yani inamaanisha unaanza kujifunza major scale za kila key. Kwa wale wanaojifunza major scale kwa kila key, angalizo ambalo wanajifunza sasa kidogo kidogo, anaanza na scale hizo major scale, anakuja hizo minor scales, anakuja anaanza kujifunza chords, major and minor kwenye kila key. Kitu ambacho natoa angalizo kwamba hakikisha unapoanza kujifunza hivyo, hakikisha kila key, unajua hizi major scale kila key ina fingering yake tofauti. Ukikosea fingering, zingatia sana fingering, upangaji wa vidole kwenye kila key unatofautiana, kuanzia kwenye major scale, kwenye ushikaji wa chords na nini inatofautiana. Hakikisha unachojifunza unapata mwalimu anayekufundisha, hakikisha sana unaona mikono yake, ile fingering yake, mikono anavyoshika. Kila key ina fingering tofauti na nyingine kwenye vitu vingi yani. Japokuwa zipo baadhi zinafanana vitu vingi. Kwa mfano, C major scale za kwenye C, unashika hivi vidole tunavipa namba kwamba hiki ni kidole namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5. Major scale za kwenye key C utatumia 1 2 3 1 2 3 4 5. Umeona formula ilivyokaa? 1 2 3 alafu 1 2 3 4 5. Maana hizo ni namba za vidole nataja. Lakini angalia kwenye C sharp. Kwenye C sharp iko tofauti. Kwenye C sharp huanzii kidole namba 1 kama gumba, unaanzia namba 2. 2 3 1 2 3 1 2 3 4 1 2. Umeona zinavyokuwa tofauti? Unaenda na kurudi kwake ni hivyo hivyo. Utakuta kuna scale kama A flat, A flat, umeona nini major scale zake unatumia vidole vitatu peke yake, ambayo inakuwa ni 2 3 1 2 3 1 2 3 na kurudi. Hakikisha unajifunza, kama unataka kutumia mfumo huu ninaokuelekeza sasa, ni kwamba hakikisha unajifunza fingering sahihi kwenye hizo scale zote. Kwa ambaye unataka kujua, kama utahitaji kujua fingering za kila scale, utaniandikia kwenye comment. Nitaleta darasa ambalo kama kutakuwa na uhitaji, nitaweka kipindi kinachofundisha major scale zote na fingering zake. Akipatikana mtu kwenye comment hapo section akaandika kwamba anahitaji mimi kujua scale hizi, hata pentatonic scale, yani vyote lazima vina fingering zake ukitaka kujifunza hivyo vitu.
Hiyo ni tekniki ya kwanza. Tekniki ya pili ya kujifunza key zote, mlango wa pili. Hii of course nimesemea tekniki ya kwanza ni tekniki rafiki na ni recommended. Inashauriwa sana kujifunza kwa mtindo huo. Tekniki ya pili hii sasa ni kwa wale ambao umeshakuwa mzoefu sana. Hii ni rafiki kwa watu wa aina zote ambao wamekuwa mzoefu sana na kwa beginners. Hii tekniki ninayoizungumzia hapa ni ya wale ambao wameshafika level fulani, yani ni mtu unaweza ukafanya, ni yuko flexible. Kwa mfano unakuta mtu anapiga F sharp very flexible, anafanya vitu vikubwa, very advanced yani. Kuna watu wanafanya vitu advanced, anapiga ma movement makubwa kwenye key labda F sharp, lakini ukimwambia fanya vitu hivyo kwenye C hawezi. Na kuna mwingine anajua vitu vingi, ni vitu ambavyo wote mimi binafsi nimevipitia, ni kwamba unajua vitu vingi kwenye key ya E flat, lakini vitu hivyo hivyo mtu akikwambia uvilete kwenye C huwezi kufanya. Kwa hiyo kuna technique ya pili ndio nakufundisha ni kwamba unakuwa una ambayo yenyewe haiumizi sana kwa mtu ambaye tayari ni advanced, haitakuumiza. Ni technique ambayo utatumia muda mfupi kufanya vitu vingi. Technique hiyo inaitwa kuazima vitu. Yaani unaazima, yani wewe ni mtaalamu kwenye key ya C, ila wakati huo unataka ujifunze kwenye key nyingine, kufanya vitu kwenye key nyingine na sound the same. Sasa iko hivi, kuazima vitu, technique hii tunaitumia hivi. Kuna movement fulani na kuwepo kwenye key labda ya C, tuchukulie kwenye key C. Movement hii sasa unatakiwa, yani unachukua movement yako moja kwenye C, alafu unaitumia kwenye, unajua kila movement moja hii nimekuwa nikiifanyia majaribio mimi mwenyewe, ni kwamba nimegundua kwenye kila movement moja ninayoijua kwenye key C kwa mfano, hiyo movement inaweza kutumika kwenye key 6 mpaka 7 bila kuihamisha, bila kufanya chochote. Na kutolea mfano, kwa mfano kwenye key C kuna hii movement ya 7 7 3 6 7 3 6. Hii 7 3 6 hii kimsingi nimeshika B, nimeshika F sharp, alafu nikashika A kulia, nimeshika A, D pamoja na ni movement common kila wanamuziki wengi ambao tayari ni nanili wanaifahamu. Ni namna ya kuiapproach 6 kwenye key ya C ambao mara nyingi tunaitumia kwenye maeneo kama we ni mkuu tenda mambo makuu. Umeona? We ni mkuu. Hii ni 7 3 6 kwenye key ya C, kwa sababu hapa ni kwenye key ya C ni kwamba 1 2 3 4 5 6 7 ambayo ni B minor, 3 ni ile 1 2 3 ambayo ni E dominant, alafu naenda kwenye sita yangu. Hii technique iko hivi, nina hapa ipo kwenye C, ninaweza nikaitumia kama 3 6 2 kwenye key ya G. You see it? Kwenye key ya G hapa ukiangalia vizuri utagundua 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 1. Hizo ndo major scale za G. G A B C D E F sharp G. Kama nimeitumia kama ni 7 3 6 kwenye C, maana yake naweza nikaitumia kama 3 6 2 kwenye key ya G bila sijui kuitranscribe kivyovyote, naitumia pale pale ilipo. Kwa mfano, nipo kwenye key ya G, naweza nikafanya hivi. Nitumie wimbo ule ule. We ni mkuu watenda mambo makuu. Naitumia hapo. Wewe ndiwe wa pekee, wewe ndiwe wa. Do you see kwamba nimeitumia hapa kwamba wewe ni mkuu watenda mambo makuu hapa, wewe ndiwe wa pekee. Ni the same movement niliyoitumia kama 7 3 6 kwenye key ya C, lakini nimeitumia kama 3 6 2 kwenye Key ya G nimekuwa na approach. Of course not to know, nani chord tunayo approach ni A minor ambayo ni mbili. Hii hapa A minor. Sasa hii A minor ndio ni sita kwenye key ya C. 1 2 3 4 5 6 kwenye key ya C ni sita. Lakini hii pia tumesema imekuwa mbili kwenye key ya G. 1 2 3 4 1 2 ni mbili kwenye key ya G. Lakini hii pia, hii note hii A ni tatu kwenye F. 1 2 3 4 5 6 7 1. Kwa hiyo ni 1 2 3. Kwa hiyo kwenye major scale za F 1 2 3. Kwa hiyo ni tatu pia kwenye key ya F. Kwa hiyo nikiwa na approach kama tatu kwenye F, naweza nikatumia movement ile ile. Kwa mfano usiyeshindwa, usiyeshindwa. Umeona? Nimeenda kwenye 3. Kwa hiyo nimeitumia kama flat 5 7 3. Flat 5 yangu inakuwa ni B, kwamba 1 2 3 4 5 flat 5. Flat 5 7 3. Flat 5 7 3. Nimeitumia kama flat 5 7 3 kwenye key ya F. Kwa unaipiga key F nadhani utakuwa umenielewa sasa kwamba kwenye key F inaitumia kama movement ya kwenda kwenye 3. Umeona? Tayari hapo tuna key zetu tatu, tunaweza tukatumia the same movement lakini kwenye key hizi tatu, ambapo inadondokea hapa hapa. Lakini hii sasa ninaweza pia hii hapa hii pia naweza nikaitumia kwenye key, kwa mfano ninaweza kusema kwenye key ya D. Kwenye key ya D maana yake nitaitumia kama kwenye key ya D 1 2 3 4 5 6 7 1, kwamba una hizi ndo major scale za D. Naweza nikaitumia kama itakuwa ni 6 1 2 3 4 5 6 6 2 5 kwenye key ya D. Kwa mfano wimbo unaweza kusema wastahili wewe Bwana, stahili wewe Bwana. Sasa hapa utofauti utakuwa ni mmoja kwamba nimeitumia kama 6 2 5 kwenye key ya D, lakini noti kodi ninayokuja kuangukia huku inakuja kuwa ni 5 ambayo ni major. Kumbuka ilikuwa ni minor, ila kwa sababu ya hii 5 tunaiweka inakuwa major, kwa sababu 5 ni major chord kikawaida. 5 ni major chord. Although kama ingekuwa ni pia unaweza ukaitumia hapa hapa ilipo kwenye key ya D kwenye wimbo huo huo. Kwa mfano wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana. Nimeitumia hapo japokuwa nimekuja kutoa kwenye A major. Hasa kuna hapa wastahili wewe, hii hapa Bwana kukupokea. Kwa hiyo nimeitumia kama wastahili wewe. Kwa hiyo nimeitumia kama 6 2 5 1 4. Kwa hapo kwenye 6 2 5 nimeitumia pia, ipo inakaa hapo. Ni kwenye key ya D. Hiyo ni key ya 4. The same movement ndio kwenye key ya 4 hiyo. Naweza nikaitumia pia kama movement ya kwenda kwenye ngapi? Naweza nikaitumia kama 2 5 1 kwenye key ya A. 2 5 1. Japokuwa destiny ndio itatofautiana, lakini ni ile ile. Destiny inatofautiana kwamba badala ya kushika A minor nitashika A major, kwa sababu hii inakuwa ni major chord 1 ya A.
5 1 kwenye key ya A. Kwa hiyo naweza nikafanya hivi, jinsi ulivyo mkuu, jinsi wewe ulivyo, the same thing nikaitumia pia kwenye key ya A kama 251, lakini naweza nikaitumia kama 5 1 4. Kuna noti tu kadhaa nimebadilisha. Kwa mfano nilikuwa nashika hivi, nilikuwa nashika na F, sasa hivi naweza nikahamishia nikawa nashika kwenye F sharp kulingana na key ninayokuwepo. Kuna vitu vichache vinabadilika, lakini the same movement. Kwa hiyo hapa naweza nikaitumia kama kwenye key ya E pia naweza nikaitumia kama 5 1 4. Sijui ni key ya ngapi hiyo sasa hivi tumefika. Almost kama key sasa nafikiri ni ya sita, ya tano ya sita. Kwenye key ya E pia naweza nikaitumia kama 5 1 4. Kwa hiyo wastahili wewe Bwana. Umeona nimeitumia hapo. Bwana, Bwana Mungu, nashangaa kabisa. Umeona? Kwa hiyo nimeitumia kwenye C kama 736, nimeitumia kwenye key ya G kama 362, nimeitumia kwenye key ya F kama flat 573, nimeitumia kwenye key ya A kama 251, nimeitumia kwenye key ya embe E kama 514 na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo hiyo ni tekniki ya pili kwamba ni the same movement lakini naitumia kwenye same movement lakini naitumia kwenye key tofauti tofauti, and there is no problem. Naona. Tekniki ya tatu na ya mwisho ni ile ambayo unaamua kila key unatafuta kila, yani ukikuta na tutorial inafundisha wimbo kwenye key D, unashika hiyo hiyo, yani unatembea hapo hapo. Kwa mfano unaweza ukaamua kuchagua kwamba kwenye key C ukajifunza wimbo kama, ukachagua nyimbo za tenzi tu, nikasema kwenye key ya C nitajifunza I Surrender All, nitajifunzia hapo hapo. Nyimbo fulani, kuna nyimbo fulani ya kuabudu, ile nyimbo original key yake ni B flat, unajifunzia hapo hapo kwenye B flat hiyo hiyo nyimbo. Nyimbo nyingine ya kuabudu labda ipo kwenye key ya E, unajifunzia hapo hapo. Yani kila wimbo unajifunza, kila wimbo unajifunza. Kwa mfano wimbo ikitokea umekuta mtu anafundisha wimbo fulani kwenye key ya F sharp na wewe unapiga C na hujui F sharp, unajifunzia hapo hapo kwenye F sharp. Kwa hiyo unakuta at the end of the day kila key inakuaga ina wimbo wake umeumaster. Japokuwa hii is not recommended sana kwa sababu ndio inatokeaga, inakuta mtu mwingine anasema kuna ukiimba wimbo fulani ikatokea wewe unajua wimbo kwenye key ya C sharp afu watu wakaimba kwenye D, unababaika, unaweza ukachanganyikiwa. Lakini of course tekniki ya kuazima ni nzuri zaidi, lakini tekniki ya kujifunza kila kitu kwa hatua hatua ni, of course ziko tekniki nyingi, kila namna ni nyingi. Kwa hiyo I hope you get something ambayo inaweza ikakusaidia. Mpaka tena tutakapokutana kwenye kipindi kingine, uwe na wakati mwema.